Hii ni Mpenja TV, naitwa Jenny Kishae, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii tunazungumza michezo kutoka Zanzibar, ambapo tunakwenda kuzungumza na moja kati ya wachezaji ambao walitengeneza majina na yakavuma katika timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia Young Africans Sports Club, Haji Mwinyi Mngwali. Watu wanasema mzee wa kumwaga maji, wanakuita Bagawai, wengine wanasema wii, basi wanajua nini ambacho kinamalizia. Lakini Mpenja TV tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori lakini mashine aina ya XCMG, Vunja Bei, wauzaji wa jezi Simba Sports Club, Police Tanzania pamoja na Tanzania Prisons, Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo. Wanasema wii
Wa.
mzee wa kumwaga maji, uko vizuri?
Niko poa.
Maisha yanasemaje?
Maisha namshukuru Mungu.
Vipi KMKM?
KMKM mnaendelea vizuri.
Hongereni bwana kwa ubingwa.
Asante sana.
Nini siri ya nyinyi KMKM kuchukua ubingwa mfululizo?
Siri yetu ni kuwa pamoja kwa muda mrefu pamoja na uongozi, kuwa na mikakati ya ubingwa toka mwanzo, toka tunaanza mazoezi mpaka kufikia ubingwa.
Wachezaji huwa kuna vitu vingi vinakuwa vinaendelea, makocha wanatakaga vitu vyao, wanazungumza na nyinyi, lakini nyinyi wachezaji mnakuwa pia mna vitu vyenu vya kuzungumza. Kwa KMKM tunaona Zanzibar pia kuna ushindani, lakini kwa nyinyi kama wachezaji wa KMKM mnakuwa mnazungumza nini hasa kuhakikisha kila mchezo mnaocheza basi mnapata matokeo mazuri? Hata inapotokea mpate matokeo mazuri, lakini michezo inayofuata mnafanya vizuri na hata kuchukua ubingwa.
Sisi kwanza kama wachezaji kwa upande wetu tunakaa tunazungumza, kwanza ni kwanza heshima, mikakati aliyotupa kocha na juhudi zetu na kuamua umoja ili tufanikiwe tunachokitaka. Ndio maana tunachukua ubingwa.
Haya bwana, hongereni. KMKM wamechukua ubingwa wa ligi kuu ya soka Zanzibar, ambapo KMKM kuna mastaa miongoni mwa Haji Mwinyi Mngwali Bagawai ambaye leo tunataka kumjua zaidi. Wengi labda mlimfahamu tu akiwa yuko Yanga na timu ya taifa ya Tanzania, lakini sasa hivi mnamuona kwamba yupo KMKM, ameshapita pia Singida na sehemu nyingine pia Ruvu Shooting amepita na sasa hivi kurudi KMKM. Leo tunataka tufahamu historia yake Haji Mwinyi Mngwali aweze kutuambia imeanzia wapi, chimbuko lake la soka imekuwaje, lakini pia uliposoma watu wafahamu hivyo.
Kwanza mimi niliposoma nilisoma skuli ya wazazi Amani hapo, nikasoma nikamaliza darasa la 7, nikakwenda Kwerekwe nikamaliza form 2. Nilikuwa sina akili ya kusoma kiivo, lakini nimetoa ujinga kidogo.
Ulikuwa huna akili kivipi?
Nazo akili lakini nilikuwa sifahamu kwa sababu masomo nilikuwa naeka mbali, nilikuwa napenda sana mpira.
Umeishia level yako ya elimu wapi?
Elimu, level yangu elimu ilifika form 3 tu nakumbuka.
Kikubwa kilichokufanya mpaka uishie hapo ni nini?
Kikubwa kilichonifanya niishi hapo kwa sababu nilikuwa napenda sana mpira mpaka nyumbani nilikuwa nagombwa. Hutaki kusoma utakuja kujuta, lakini nikawa mimi akili yangu haipo kule. Kwa sababu mimi nimezaliwa nyuma ya viwanja vya Amani. Sasa nilikuwa napenda sana mpira.
Labda ni mwaka gani ulianza kucheza mpira na ukasema hapa sasa mimi naona hebu ngoja niache niingie kwenye mpira?
Mwaka nilocheza mpira ni kivipi? Kwa sababu mimi nilianza Juvenile.
Ulipoanza
Nilipoanza nilianza kwa sababu Zanzibar kuna madaraja madogo ya mpira. Kuna Juvenile, Central, Junior, daraja la pili, la tatu, la kwanza mpaka unafikia level ya Premier. Sasa mimi nilitoka mbali sana lakini ninazungumzia kiufupi kidogo. Mimi nilifikia chuoni, nilicheza miaka miwili Premier, tukapata mshindi wa pili, tukaenda shirikisho nakumbuka Zimbabwe. Tukacheza mwaka 2012.
mwaka gani?
12 maana tulitokea mshindi wa pili Zanzibar. Wa kwanza alikuwa KM. Tukacheza na Oman kwa wakatufunga 4 hapa tukafungwa 2-2.
Na baada ya hapo safari yako ikaendeleaje?
Safari yangu baada ya hapo ikaendelea, nikacheza nikaonekana na waajiri wangu wa sasa KMKM wakanisajili. Baada ya hapo nikaonekana pia tulienda kucheza mechi ya klabu bingwa na nakumbuka na Al Hilal ya Sudan. Kurudi hapa nikacheza, nikaonekana na Martin Nooji timu ya taifa. Nikaondoka timu ya taifa Tanzania niko KMKM kabla ya kwenda Yanga.
Nataka nijue sasa safari yako ya Yanga ilikuwaje, kutoka Zanzibar ukaenda Yanga, ulitoka timu gani mpaka ukafika Yanga? Watu waweze kufahamu, wachache ambao wanafahamu.
Safari yangu ya kwenda Yanga kwanza nilikuwa nakumbuka tuko South tunacheza Sokafa, ligi ya Sokafa, na kocha wetu alikuwa Martin Nooji. Nakumbuka alikuja kunipa mechi moja Baada ya mechi moja ile nikaonesha uwezo mkubwa. Baada ya hapo nikawa nagonganisha Azam, Simba, Yanga zikawa zinanitaka.
Mwaka?
Mwaka 2014. Nakumbuka kama hivyo 2014 baada ya kucheza mechi yangu moja ya mwisho ile kurudi tuku Yanga wamefika wao mwanzo nyumbani, wakaonana na mzee wakakubaliana, ndio mimi nikaenda Yanga 2015 wakanunua.
Kwa maana wewe wakala wako alikuwa ni baba. Yaani baba ndo alikuwa anakusimamia.
Baba alikuwa ananisimamia. Kiufupi nilikuwa sina wakala kwa sababu baba alikuwa ananisimamia, kwa sababu unajua mimi ni mdogo kwake, lazima nimsikilize bana, 1 2 3 fanya hivi hivi, kwa sababu kila sekta alikuwa ananisimamia yeye.
Mwaka 2014 hiyo.
14 ndo nimetoka KM baada ya kurudi timu ya taifa Tanzania, 15 ndo nikaenda Yanga.
Na ulisaini kwa miaka mingapi kipindi hicho?
Kipindi hicho nilisaini kwa muda wa miaka miwili.
Na nini ambacho kiliendelea hapa kwa miaka miwili? Na maana ni 2015 mpaka 2017.
Nilicheza 2015 Yanga, 16 nikamaliza mkataba nikaongezwa tena miwili.
Mpaka 2019.
Mpaka 2019 mwezi wa 7 nakumbuka.
Baada ya kutoka hapo ulielekea wapi?
Baada ya kutoka hapo nakumbuka nilielekea majaribio FC Lupopo Kongo pamoja mimi na Mateo Antoni Huru Sulemani. Sema kufika kule ilikuwa sio riski yetu kurudi hapa, kwa dirisha limefungwa, lakini Yanga walikuwa bado wanahitaji huduma yangu, lakini kurudi dirisha likawa limefungwa, itabidi asajiliwe mwingine pale kuziba pengo langu lile.
Sawa, na kurudisha nyuma kwenye maisha ya Yanga kwa kipindi chote ambacho ulichokuwa unacheza Yanga. Ni wachezaji gani ambao walikupokea kwa kipindi hicho na mpaka leo unasema kwamba huwezi kuwasahau, labda walikuwa wanakupa mafundisho ya hapa na pale, wanafanya hiki acha kile, kwa sababu wanasema ukienda sehemu ukikuta wenyeji unatakiwa uwaulize wanaishije.
Kwanza pale namshukuru Mungu, mapokezi yalikuwa kubwa, sio kwa wachezaji tu, na kwa viongozi pia nilikaribishwa vizuri, na alionikaribisha mwanzo hasa ni kakaangu Nadir Haroub Cannavaro, kwa sababu alinikaribisha tangu natua Dar es Salaam, tangu kipindi cha timu ya taifa, alinielekeza vitu vingi. Yeye ndo alikuwa mtu muhimu kwangu, kwa sababu nilikuwa sina rafiki mwingine badala yeye, na akanipa na ndugu yangu niishi naye Makapu. Tukawa pamoja sana, ndo mpaka na maisha yetu tunaanza mpaka tunamaliza niko na Makapu tu basi, sina mwingine.
Kila mwalimu anayekuja anakuja na mfumo wake, na kila mwalimu anaangalia ni mchezaji gani ananifaa mimi kwenye kikosi changu. Mwalimu ambaye alikuwa akikuamini sana wewe ni mwalimu nani?
Mwalimu alikuwa ananiamini sana ni Hans van Pluijm, ndo alikuwa ananiamini kwa sababu nilikuwa anajua nikimpa Mwinyi hawezi kuniharibia kazi yangu, wala na mimi siwezi kumharibia kazi yake. Alikuwa ananiamini sana, alafu alikuwa anaamini sana vijana.
Na kwenye timu ya taifa?
Kwenye timu ya taifa alikuwa ananiamini pia Martin Nooij, kwa sababu ndo alonitoa Zanzibar. Kwanza mtu alonitoa Zanzibar sio Yanga ujue, ni Martin Nooij kunipeleka timu ya taifa, ndo alionionyesha njia, bwana kuna 1 2 3. Na timu ya taifa alinipenda wengi, Mkwasa nilikuwa naye, Bonifasi alikuwa ananipenda sana, na Hemed Suleiman Morocco, kwa sababu ndo alikuwa wasaidizi wake. Wote nilifanya nao kazi vizuri, ni wote watu wangu, ni tuko pamoja kwa kila hali nilikuwa.
Kwenye maisha kuna changamoto nyingi sana. Kuna kupata, kuna kukosa, kuna kuruka viunzi vingi. Kila mmoja ana historia yake, anakwambia kuna tukio ambalo lishawahi kutokea, siwezi kulisahau, liwe ni zuri au niwe ni baya. Liwe ni zuri au liwe ni baya. Tunazungumza na Haji Mwinyi Mngwali aweze kutuambia yeye kwa kipindi chote alichokuwa anacheza timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, lakini pia Young Africans Sports Club. Ni matukio yapi ambayo Mwinyi unayakumbuka unasema haya siwezi kuyasahau kivyovyote, yawe mazuri au mabaya, kwa kuanzia klabu yako ya zamani Yanga?
Yapo mengi kwa sababu kuna mengi, si unajua staishi skendo. Kuna mambo mengi nimepitia Yanga magumu, kuna mengi nilipitiwa ya kuambiwa hivi na hivi, lakini nikaona bado nifanye kazi, kwa sababu nakumbuka kuna siku hata nilishawahi kuchafuliwa, ushaona tuache hiyo, nikachafuliwa nikawa sipewi nafasi, nikawa sichezi. Nakumbuka ikaitwa timu ya taifa Zanzibar, tukaenda kule nikaonesha uwezo mkubwa, nikawaachia midomo, wakawa wanaongea wenyewe, ah bwana yule amumchezeshi hivi hivi, na nikatakiwa na timu mbalimbali, Gor Mahia, Mazembe, Leopard, lakini hawajaruhusu.
Umezungumzia hapo kuchafuliwa. Hii jamani ni tunakumbuka tu vitu ambavyo vimepita na tunapiga story, si kwamba vitu ambavyo vipo sasa hivi. Nimekuwa nikifanya hivi kwa wachezaji mbalimbali, nikizungumza nao waweze kutuambia historia ya maisha yao ya soka, lakini pia hata nje ya soka. Leo kwa bahati kama vile ambavyo nilikujuza, niko na Haji Mwinyi Mngwali. Kwa hiyo hiki tunachokizungumza hapa ni kwamba ni vitu ambavyo vilipita, ni changamoto na faida ambazo amekutana nazo. Kwenye hiyo, kwenye kuchafuliwa, Kwa mtu anayefuatilia soka hakuna ambaye hafahamu nini ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa hawa ambao wanafuatilia soka sasa hivi, unaweza ukawakumbusha ni vitu tu kwamba bwana, mimi kwa hivi na hivi na hivi, hawa wanaofuatilia sasa hivi.
Kweli.
Kwa hiyo inawezekana kajua juu juu na yeye akachukulia kwamba labda ni kweli kwa vile anavyokuona.
Kweli alisikia, hata watu wengi wanajua bwana fulani Haji Mwinyi anafanya hivi anafanya hivi, si kweli kwa sababu
Hizo anazofanya hivi ndo tunatamani sasa hawa wanaofuatilia soka sasa hivi waweze kuvijua. Uliambiwa unafanya nini?
unajua niliambiwa natumia mahadarati, sijui nafanya hivi navuta hivi, lakini si kweli. Si unajua binadamu, kwa sababu mimi nilikuwa nacheza timu ya taifa panga pangua, Yanga panga pangua, sasa watu wakajua hawajui tumconvince vipi ili aharibike kisaikolojia. Sema mimi nikarudi nikaongea na wazee, tukaenda kupimana hapa na pale, kaona achana nayo maisha tu kwenye wengi pana mengi.
Baba alikupeleka mpaka maeneo ukapimwe kama kweli unatumia hivyo vitu au hutumii vilevi.
Nikapima hivi hivi, akaambia huyu hapana atumie hivi hivi. Sema nikapambana pia, ningekuwa natumia ningekuwa nacheza mpira. Aha, nisingekuwa nacheza mpira, lakini tusikumbushie sana huko, si unajua.
Kwa ni moja kati ya tukio ambalo lilikunyima fursa nyingi sana.
Silisahau. Silisahau Yanga kwa sababu hata viongozi wangu walipata huzuni pia, hata kocha wangu akanambia bana Hans aliniambia Haji, Tanzania too much bla bla, akanambia cheza mpira, nikamwambia sawa kochi. Nakumbuka alinipa vitu vingi na nikawa nacheza sana mpira. Na nilifanya mambo mengi kwa sababu hata timu ya taifa ya Tanzania pia nilikuwa naaminiwa pia. Tanzania, Algeria nilicheza zote na nikaonyesha uwezo mkubwa.
Na tukio ambalo hutolisahau kwa timu ya taifa.
Timu ya taifa tukio lilokuwa silisahau mimi ninakumbuka ni kubwa saba Algeria. Ndio tukio kubwa kwa sababu tulibua 7-0. Hapa kwetu tulitoka 2 2 2 2 nakumbuka.
Na hivi ilikuwaje mkapigwa 7-0?
7-0 kwa sababu wale wametuzidi ujue. Wale mimi naona siku zile hapa hali ya hewa ya kwetu walikuwa hawajazoea, alafu wale wana professional player tofauti na sisi. Labda sasa hivi ndo kidogo Tanzania inatoa wachezaji nje ya nchi, ndo kidogo tunapata uzoefu. Katika 7 zimepungua hata 4, tunaweza kufungwa 4, 3 na zinapungua, na kila siku zikienda tutazidi ubora na sisi.
Umemzungumzia Saidi Juma Makapu, ni mmoja kati ya wachezaji ambao sasa hivi pia walizungumziwa sana na kwa kipindi pia alichokifanya Yanga pale alivyocheza, na sasa hivi tunaona akiwa Polisi Tanzania hivyo na maisha ya soka akiwa anaendelea. Saidi Juma Makapu ni rafiki yako sana.
Sana.
Na kuna vitu hata nilifanya interview nilizungumza naye watu wakasema kwamba Saidi ukikaa naye ni kama Bagawai, yani Mwinyi, kuna vitu vinataka kufanana. Labda uweze kutukumbusha hapa ukaribu wenu nyinyi ulikuwa unatokana na nini haswa?
Ukaribu wetu ni upendo tulokaa muda mrefu, kwa sababu mimi na Makapu tumekaa si chini ya miaka 4 miezi 7 nyumba moja. Tunapendana sana, tulikuwa na pikipiki tunaenda hapa. Ninapoenda mimi naye yupo kifupi. Na vitu vingi tushafanya vya furaha, vya hivi kukerana sometime, kwa sababu unajua ukikaa sana hata ndugu mnagombana. Muda mwingine nakuja mnanuniana, mnafurahi, unaweza ukamcheka hii yeye akachukulia kubwa. Tushaishi sana muda mrefu.
Wachezaji wengi ukizungumza nao, mwingine anakuambia wakati naanza kucheza nilikuwa nacheza position hii, lakini baadaye kutokana labda na mwalimu fulani akanibadilisha, na miongoni mwa wachezaji hao ni Saidi Juma Makapu, rafiki yako. Alituambia mwanzo alikuwa anacheza nafasi nyingine, lakini baadaye akaja akabadilishwa kucheza beki, na mpaka sasa hivi ni nafasi ambayo anacheza na tunamuona anafanya vizuri. Kiupande wako Mwinyi, wakati unaanza kucheza ulikuwa unacheza nafasi gani?
Mimi nilikuwa nacheza winga kushoto, nilikuwa nacheza namba 11 zamani, lakini nilikuwa nacheza namba 11, lakini nilipokuwa Premier kocha wangu nani Albakari Mkazija wa chuoni akaona Mwinyi bora kae namba 3 ndo atakuwa mzuri zaidi katika timu yangu. Namshukuru Mungu alinipa uzoefu pia na mimi nikawa naifanyia kazi sana, nikaona bora namba yangu ni hii na ikanipa mafanikio pia. Lakini zamani nilikuwa namba 11, nilikuwa namwaga sana na mecross namba 11, bila mimi timu yangu ilikuwa ishindi.
Na vile ukipita ukikutana na watu wanakuambia Mwinyi Haji, mzee wa kumwaga maji, hivi kwako wewe inakuwa ni faraja kwa namna gani?
Mimi naona nani wapenzi wadau wameona wanite vile, sijui hata wanamaanisha nini. Kwa sababu naona nikimwaga wiwa naona mimi niwachukulie mazali hawanitukane, mimi naona ni furahi tu. Kwa sababu wao ndo wanajua hichi kama kibaya tunamwambia au kizuri.
Ni Haji Mwinyi Mngwali Bagawai huyo, kama ulivyosikia hapo anakuambia wii, akawa anamalizia ile wa anamwaga maji, maisha mengine yanaendelea. Ni moja kati ya majina ambayo yanaimbwa kila siku na watu Wapo ambao wanaamini mpaka sasa hivi wanasema Haji Mwinyi Mngwali ana uwezo mkubwa, wanatamani pia kuendelea kumuona katika soka la Tanzania bara kule, hata nje pia huko watu waende wakamuone. Mwinyi, mipango yako sasa hivi kwenye soka ikoje?
Mipango yangu ipo tu kwa sababu mimi maisha yangu ni ya mpira. Nimeona rudi nyumbani, kurudi KMKM nyumbani sio kama ndo uwezi mpira tena. Hapana. Nimerudi tena nyumbani najiuliza kwa sababu timu nilokuwepo pia timu bora. Kwa sababu pia nashiriki Kagame, klabu bingwa na pia mabingwa sasa hivi. Tumejipanga. Kwa sababu tunaangalia kesho kutwa hapo mashindano tutaenda kuonesha uwezo. Mpira hadharani. Mpira hadharani, kizuri kitajulikana tu.
Kwa namna ambavyo jina lako lilivyo sasa hivi, mtu hahitaji labda kusema kwamba jamani, hebu chungulieni huko Mwinyi anafanya kitu gani. Wengi tu ni kwamba kuangalia wanahitaji nafasi gani katika klabu yao na uende kuitumikia. Labda kuna ofa zozote ambazo zinakuja ama vilabu vyovyote vinakuja vinahitaji huduma yako kwa Tanzania bara.
Zipo timu kubwa zipo zinahitaji huduma yangu, lakini swala la muda tu kusubiri kuona nitafanya nao mazungumzo vipi, lakini vilabu vipo, nashukuru Mungu.
Msimu umemalizika, vipi unajipanga kwa msimu ujao?
Wa hapa Zanzibar au ligi ipi ulizungumzia?
Si uko Zanzibar hapa?
Nimejipanga uzuri kwa sasa hivi. Malengo yetu timu yetu ya KMKM ni kujipanga katika mashindano ya klabu bingwa Kagame, kuona tunafanya vizuri, ndio malengo yangu na mimi mwenyewe kuisaidia timu na mimi kuona napata vipi maisha yangu ya kimpira, kwa sababu mimi kazi yangu ni mpira.
Na Zanzibar, soka la Zanzibar kuingia wadhamini kuwekeza, PBZ tunaona wametia mkono hapa na KMKM mmenufaika milioni 50, sio ndogo. Mambo bila shaka yatakuwa yanakwenda vizuri. Wewe kwa kuangalia hivi tu, ukiangalia soka la Zanzibar unaliona wapi Mwinyi?
Mimi kwanza nawapongeza kwanza PBZ, Azam TV kuionyesha kwanza ligi yetu na PBZ pamoja na serikali kutia nguvu yao kuona ligi ya Zanzibar kila siku zikenda inazidi kuwa mbele. Napongeza hilo kwanza.
Na baada ya miaka mbele karibuni hivyo unaona
Baada ya miaka mbele mimi naona Zanzibar itafika mbali, lakini serikali ni wao ndo kila kitu, kwa sababu bila wao kuipushi soka la Zanzibar kila siku litakuwa chini. Hata mfano mzuri unaona hata ndondo tu inajaza watu wengi kuliko ligi kuu. Ni kazi yao sasa hivi kuona ligi kuu inakuwa juu kuliko ndondo, kwa sababu ligi kuu ndio inawakilisha nje ya nchi.
kwa kipindi ambacho chochote ulichokuwa unacheza labda Yanga, nikurudishe hapo kwa sababu ndio iliyowafanya watu wengi wakamfahamu Haji Mwinyi Mngwali. Ni wachezaji gani ambao Mwinyi ulikuwa unafurahi sana ukicheza nao?
Na wachezaji wengi kwanza ni nani, Cannavaro, Kevin Ndani, Juma Abduli, Mbui Twite kipindi kile, Tambwe Ngoma, Kamusoko, first 11 nzima, kwa sababu ni timu ya ushindi, nilikuwa na furahi, lakini sana nilikuwa navutiwa na Nadiri Harubu na Kamusoko na Saidi Juma Makapo, kwa sababu ni watu waliokuwa wananipa sana hope, kwa sababu pale mimi nilipoenda pana nane, kwa nakumbuka Oscar Joshua Fanuel, napoa sana ni tamaa ya kufanya vizuri, utamla namba sijui hivi hivi, nikawa najitahidi wananipa, kwa sababu ndio walikuwa rafiki zangu sana wa karibu.
Kwa nini hao? Kwa hiyo hao wewe ndio ambao unawakubali.
Nakubali wote, lakini unajua katika maisha wapo tuwakubali kidogo na wapo tuwakubali sana. Sasa ndio nilikuwa nakubali sana, lakini wote tuko pamoja na wote tumefanya kazi mpaka tukapata ubingwa wa ligi kuu.
Na kwa wachezaji ambao sasa hivi wanacheza ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC, kwa namba ambao unacheza wewe, nani ambao unawakubali sana?
Namkubali sana Uongo Zambe ni Chasi nani Luhende, namkubali sana, anajua sana mpira. Hiyo iko really. Luhende anajua sana mpira. Mendo tangu sijatoka kuja Zanzibar, Luhende nilikuwa namfuatilia sana kwa sababu anajua sana mpira. Uongo Zambe, yeah.
Mwingine
Mwingine yani hata wa zamani au wa sasa.
wa sasa hivi?
Kwa sasa hivi Mohamed Hussein anacheza uzuri. Anacheza uzuri Mohamed Hussein.
Shabalala anakuvutia sana.
Sana mvutia, anacheza uzuri kwa sababu wote tulikuwa timu ya taifa ya Tanzania, yeye mwenyewe alikuwa anamsubiri nje. Wote ni eji moja tu, ni bahati, kila kitu bahati.
Haya, mimi natamani sasa uzungumze chochote na washabiki. Kabla kwanza tujakwenda kwa washabiki, uzungumze chochote na wachezaji ambao wanachipukia. Mwingine anasema nataka nije nifike mbali zaidi kama walivyofika fulani fulani na fulani, au ni azidi pia hata hapo mlipofikia nyinyi.
Kwanza naambia wachezaji wanaochipukia kwanza ikamate elimu kwanza. Mambo ya mpira yapo, lakini pia naweza nikaambia mpira ni pesa, mpira ni ajira. Unaweza ukaajiriwa au unaweza kufika Alipofika mfano Fei, Makapu au tuseme Mkude au nani, lakini jitihada wajada. Fanya kazi, kesho ishi vizuri. Lakini malengo muhimu kwanza kusoma, lakini naambia kwanza wasome, elimu ni mfunguo wa maisha.
Kwa nini unasisitiza hapo kwenye elimu? Bila shaka kuna kitu ambacho Mwinyi labda umekutana nacho ukaona kwamba bora labda ungeendelea na elimu ndio ukaja kuingia kwenye mpira.
Unajua elimu inasaidia, hata unaweza ukaenda timu kubwa, pana kocha mzungu anaweza akakwambia bwana naenda rudi kwa kizungu, huwezi kujua, lakini pale kitu ile aliongea ni elimu. Unaweza ukafaa bwana hata ukifika form 4, form 3 lakini ushasoma. Lakini mpira ni ufunguo wa maisha kwa vijana, jitihada, heshima, watafika mbali. Na washauri sana wapende mpira, wasikilize wazee wanachopenda, kwa sababu wazee ndo kila kitu.
Hilo kwa walimu, ushawahi kukutana na jambo mwalimu anakuambia kitu hujamuelewa ukaenda kinyume, alafu baadaye pengine akakupa adhabu akakufanya ujute sana?
Mwalimu kama kocha kwenye timu. Nishapata adhabu kwa sababu mimi kutokuelewa, kwa sababu walimu wengine wanaongea Kifaransa wa Burundi, huwezi kuelewa lugha yao.
Kutokuelewa.
Mimi nimezoea lugha ya kwetu Zanzibar huku. Na Kienglish no yes ndo ninafahamu. Mengine anazungumza na kuwa lazima ujue katika timu lazima awepo ano translate, kocha msaidizi anajua kutafsiri. Ndio maana wachezaji wengi wanafahamu. Lakini zamani ilikuwa kocha mzungu tu anaongea yeye tu, mara anotafsiri ni mchezaji. Lakini sasa hivi timu kubwa zinafanya uzuri, wanamweka anotafsiri na kocha mkuu, na kwa unaelewa haraka.
Ni kitu gani ambacho uliambiwa hukuelewa baadaye ukapewa adhabu na ni kocha yupi?
Kocha yupi? Unajua vitu vingi ni muda, kwa sababu vitu vingi unaweza ujue katika timu ni kama family. Kocha unaweza ukamkera leo, kesho akakupenda, kesho akufanya hivi, kwa sababu kocha ndo anaweza kukupandisha na kukushusha. Sasa vitu vingi tumefanya, lakini ni muda kidogo.
Kumbuka hata neno moja ambapo pengine uliambiwa kitu gani hukuelewa na baadaye ikaja ikatokea pengine adhabu.
Adhabu. Kuna siku niliambiwa nivae bibzi, mimi nikaja kuingia hivyo hivyo kwa kizungu, sijaelewa. Hiyo kweli sijaelewa. Nikaambiwa Haji, press up, nikapiga push up nikainuka. Sio adhabu kubwa lakini.
Kocha gani ilikuwa?
Hansi.
Na baadaye wenzako wakakuelewesha, bwana ilikuwa hivi au ilikuwaje?
Ilikuwa hivi nikawa nachekwa, si unajua kwa timu unachekwa, unajua la mmechekwa leo siwezi kufanya tena kitu hichi kijirejee hichi.
Bwana Mwinyi, mimi nikushukuru sana, zungumza na washabiki zako lakini pia washabiki wa KMKM.
Kwanza mashabiki zangu haswa KMKM, kwanza naweza nikaambia sisi kama KM, kwanza tumejipanga mashindano yetu yaliyokuwepo mbele yetu ya Kagame na klabu bingwa, waweke malengo kwa sisi tutaenda kufanya vizuri, maana midomo yao wakitutakia heri sisi tutafanya vizuri, wakitutakia shari tutakuwa ushindi wetu wa kugatigati kidogo. Na pia washabiki wangu wa Tanzania nzima wajue Haji Mwinyi bado yupo, napambana bado, wasione wanione, lakini mimi nimejificha, niko ligi ya nyumbani sasa hivi. Yeah.
Nitaka nisahau kitu muhimu sana. Wanasema hakuna kitu kinachokosa changamoto na faida, si ndio? Biashara ina faida na hasara. Nataka wewe ulikuwa unafanya biashara na unaendelea kufanya biashara ya mpira, unacheza mpira. Mafanikio uliyoyapata ndani ya soka ni yapi?
Mafanikio najua samani, mafanikio bani, mafanikio ni siri yangu sometime. Mmepata mafanikio kidogo. Namshukuru Mungu.
Una nyumba ngapi?
Mmepata kiduchu na kijumba changu kiduchu tu.
Viwanja vile Mwinyi, mlipewa viwanja vingi bwana, una vingapi mpaka sasa hivi?
Sina, na kijumba tu.
Wewe kiwanja chako ulijenga.
Sijajenga, kipo.
Magari.
Magari hamna.
Mwinyi, na nyumba na gari na maisha.
Kweli. Hamna bana. Unajua maisha hata kidogo alichokupa Mungu mshukuru Mungu. Unajua kama hivyo unaweza ukapata kitu kikitangaza kwenye media na kwa so vizuri kidogo.
Lakini yapo, aendelee kujituma.
Vipo vidogo viduchu.
Mwinyi, ukiangalia wachezaji ambao ni wazawa wa Zanzibar wanaocheza ligi kuu Tanzania bara NBC, wewe viwango vyao unavionaje? Kwa mfano Faisal Salum, Mudathir Yahaya, Abdallah Heri Sebo, Ibra Baka ambaye juzi juzi hapa tumemuona Yanga, lakini pia na wengine wengi wakina Abdallah Shaibu Ninja, wewe viwango vyao unavionaje?
Kwanza viwango vyao mimi naviona viko vizuri kwa sababu tangu walipotoa kama wengine hapo kidogo wakongwa kongwa ligi kuu kama Mudathir, Dula Sebo, Abdalla Shaibu Ninja kidogo Fei.
Kwanza tuanze na Ibra Bacca. Kwanza Ibra Bacca naweza nikamwambia kama ndugu yangu au kama ni mlenzi wake wa KMKM pale tulipokuwa, oh afanya hivi tufanye, tunashatuma sana, ushaona? Lakini naweza nikamwambia kwanza asilewe sifa. Kwa mimi nimefika Yanga ndo Yanga nishafika. Yanga kwanza ufanye kazi, uwepo katika wanaoingia uwanjani ili uwape habari wananchi na nje ya nchi, yani nasema Zanzibar, wapenzi wake au wapenzi wa KM au nchi nzima wajue kama beki fulani katoka Zanzibar kaja kufanya kazi. Asilewe sifa kama mfano mimi ndo sijui hivi picha hivi hivi, afanye kazi kwanza.
Lakini kazi yake unaionaje sasa hivi anapopata nafasi?
Kazi yake ni nzuri kwa sababu hata sisi tulikuwa tunamtumia vizuri KMKM. Bila yeye KM pale ulinzi wa nyuma ilikuwa hatuna beki mwingine wa kumtegemea. Gemu zake nimemwangalia tatu zile. Amecheza vizuri sana, na kama kila siku kocha akimwamini akimpa nafasi, basi naamini namba atachukua Ibra Bacca.
Tukija kwa kina Faisal
Faisal mimi namuita Zizu. Faisal ni mzuri, mzuri sana, na sasa hivi Yanga kiufupi ni yake, hata uwanjani unamkuta anapo captain. Na yeye Fei unajua na wakaka wengi kama kina Cannavaro, Gray Morris wanampa usilewe sifa hivi hivi, kila siku yeye akienda kipaji chake kinazidi kuwa juu. Namwamini sana na Mungu amjalie kila laheri katika safari yake ya mpira. Yeah.
na hao wengine wakina Abdulkhairi Sebo, Mudathiri ambao pia ni Wakongo kwenye soka la Tanzania bara.
Kwanza ukizungumzia Mudathiri kwa mfano, Mudathiri ni kapteni Zanzibar Heroes, lazima ulijue mwandishi, au vipi? Mudathiri ni mchezaji mzuri na kila siku kiwango chake kiko bora, sema tu hachezi timu yenye fansi wengi, ndio maana hazungumziwi sana, lakini Mudathiri ni mchezaji mzuri sana kabisa katika midfield za Tanzania.
Kuna muda ukifika watu wanasema kwamba tunatamani kumuona mchezaji huu sasa aende labda nje huko akacheze au timu nyingine akatafute changamoto. Kwa wewe ambavyo unamuona Mudathiri haya, unatamani siku moja umuone akiwa nje ya nchi akienda kucheza huko?
Ya, natamani kwa sababu ni maendeleo yake, maendeleo yetu kwa jumla, kwa sababu tutajivunia Mudathiri ni Mzanzibari au Mtanzania, akienda nje anawakilisha taifa, na huu ni muda wake sasa. Asisubiri mimi nicheze Azamu, sijui nikae Azamu kwa kuwa anapata 1, 2, 3. Ni wakati wake wa kwenda kutafuta changamoto pengine, haswa nje ya nchi.
Labda sasa unawashauri nini hawa wachezaji ambao wanapata nafasi kwenda kucheza soka Tanzania bara kule?
Kwanza mimi nawashauri uende na akili zao, kwa sababu Tanzania bara unajua ni jiji kubwa, uende wajue nini wanaenda kukifanya, halafu zile timu kubwa hazistahimili matokeo mabovu wala hazistahimili viwango vibovu. Kila siku wanatakiwa wawe piki, waweke juhudi, wamuombe sana Mungu ili familia zao zije kuishi vizuri kwa jumla na taifa letu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante. Hapa lazima uwanunulie kwanza.
Ni Mwinyi Haji Mngwali huyo, mchezaji wa zamani wa Young Africans Sports Club ambaye kashapita katika vilabu vingi, lakini pia timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na sasa hivi anaitumikia KMKM ya huku Zanzibar na ni mabingwa wa ligi kuu ya soka Zanzibar. Huku tunaona ambavyo wanafanya. Bado ana uwezo kama vile ambavyo wachambuzi wengi tukizungumza nao sasa hivi wanakuambia Haji Mwinyi Mngwali bado huduma yake inahitajika, na kuna wengi ambao wanatamani pia kumuona katika vilabu pengine hata akienda nje labda soka Tanzania bara kule, lakini tunaona hata hapa Zanzibar na KMKM wanafanya vizuri. Umeweza kumsikia hapo japo kwa uchache utakuwa sasa umemfahamu Haji Mwinyi Mngwali ni yupi, kwa wale ambao mlikuwa mnamuona tu labda uwanjani ama kwa wale ambao mlikuwa mnasikia sikia story, lakini kufahamu kiundani zaidi kupitia yeye mwenyewe hapa ameweza kuzungumza. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo. Na hii ni Mpenja TV. Kawaida yetu ni kuzungumza michezo, na ndio maana tulikuwa tunazungumza michezo kutokea Zanzibar. Tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania, Jeff Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori lakini mashine aina ya XCMG, Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu wanapatikana Kariakoo. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi wanapatikana Buguruni Chama.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, Tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.